Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Korumba Babas. Kijana huyu anafahamika kwa jina la Haji Abdalla, mkazi wa Lolovona katika kata ya Sokoni Wani jijini Arusha. Hapa anasimulia machungu ya maumivu aliyoyapata baada ya kuchomwa na kisu katika eneo la tumbo na utumbo wake kutoka nje, huku akijeruhiwa sehemu ya vidole vyake. Anazungumza kwa masikitiko kwa sababu eneo hili limetokea katika mtaa anaoishi yeye, ambapo wananchi kwa ajili ya kuendeleza ulinzi wa mtaa wao wamekuwa wakitoa fedha kwa ajili ya kuwalipa vijana maarufu kama sungusungu ambao wanashirikiana na jeshi la polisi katika kufanya ulinzi shirikishi. Vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikiripotiwa kwamba huwa vinafanywa na vijana wanaendesha pikipiki na huwa wanakuwa watatu wakapewa jina la Tatu Mzuka, hivi sasa imekuwa ni tofauti. Kuna kundi jingine ambalo limezuka huwa linajiita wadudu, ambalo limekuwa likiwaumiza na kuwajeruhi wananchi katika nyakati za usiku na nyakati tofauti tofauti. Huyu hapa Haji anazungumza kwa namna ambavyo tukio hilo limetokea majira saa 3 usiku.
Mimi jana nimetoka naenda kazini kwangu saa 11 alfajiri. Nikaenda kazini nikafanya kazi, maana kazi yangu mimi ninayofanya nikiwahi kwenda ndo nawahi kumaliza. Kwa hiyo nilivyowahi kumaliza ile saa 7, kuna mzigo huwa anapelekaga kusambaza kule kwa Morombo kule. Nilivyoenda kule, walivyokuwa naenda kule kwa Morombo, sasa mimi simeshamaliza kazi. Hata kule yenyewe nilikuwa bado sijala. Nikasema hata sisubiri chakula cha nyumbani, naenda nyumbani. Wakanipakia na gari yule jamaa, nikashuka pale shule ya Sombetini ba. Nikaja. Nafanya kazi bakery. Kule Florida kule. Nikaja nikalivoshuka nikaingia hapo nyumbani. Nikakaa pale nyumbani, huyo hapo huyu ni jirani yangu. Kidogo huyu brother yangu huyu alisafiri alienda nyumbani kumwangalia mzee na yeye alikuwa anaumwa. Sasa ile natoka nje geti. Huyu hapa mimi juzi aliomba hela, alikuwa anataka yani alivyoenda nyumbani hela ikampelea, nikamwambia mimi hapa nilipo sina hata hela kidogo. Kuna jamaa alikuwa na hela yangu nikawa namlazimisha anipe ili nimtumie huyo. Sasa sikupiga tena mawasiliano naye, kuwasiliana naye. Kwa umerudi au vipi, umekwama? Natoka getini huyu hapa bro. Tukasimama pale ukutani hivi. Tukakaa pale kuanzia saa 9 hiyo, sijui saa 9. Tukakaa mpaka saa 12. Tumeegemea pale. Huyu hapa bro, huyu akatoka pale kwake akaingia nyumbani sasa huku tunakokaa sisi. Akachukua kofia yake ziko kwenye kamba pale. Mke wake alifua, anaondoka zake wapi? Kazini. Saa 11. Kwa alivyoingia pale tukaongea ongea, akasema leo mbona mko sijui mtaani? Mnaangalia? Nikamwambia tunaangalia mazingira. Niko na bro wangu hapa. Tumekaa pale tumeongea yote wewe. Tumeongea kila kitu, yani tumeongea tunashauriana. Nikasema basi sasa hivi imefika saa 12. Ngoja tuende wapi? Kule mashineni kule kijiweni kule. Kwenye ile mashine ya unga pale. Tukakaa pale kwenye taili pale. Tukakaa pale. Tukaangalia angalia draft, nikasema huyu hapa akaniambia, nikamwambia mpira tunaenda kuangalizia wapi wa Simba? Ona na Mungu. Umeme ulikuwa hamna. Pale mashineni kuna banda. Nikamwambia huyu mzee mashineni sana hata generator. Twenda hapo kwenye hii banda hapo. Hapa kwenye hii kona hii banda hapo. Tukakaa pale. Huyu akaniuliza unarudi huko? Nikamwambia huku siwezi rudi maana umeme si haupo. Kwa hiyo ukija pale bandani utanikuta. Na nikamkuta akaja pale akanikuta. Mimi nilitangulia kuja bandani. Nikakaa bandani pale nikampira ukaisha kipindi cha kwanza. Nikaenda hadi nyumbani. Nilikuwa sina hela, nikaenda kuchukua hela ile ambayo niliweka akiba yangu. Ilikuwa 45,000. Nikaja yule mzee nilimpa, nikaja nikamlipa ile 5,000, nikamlipa mzee 1,000, maana kiingilio ilikuwa ni 500 500. Nikamwambia nikata na huyo bro. Alafu nikatoka pale nilivyo mpira ulivyoisha. Nikaenda zangu wapi? Kuchukua vocha pale dukani. Hili duka hapo. Nikaondoka zangu napandisha nyumbani sasa. Nilivyojiunga tu ile nimeweka vocha hata sijajiunga. Nikapigiwa simu. Yaani tuseme nimepigiwa simu ambaye yani ni mtu wangu yani. Anipigia. Tukawa tunaongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi tunacheka. Naingia hivi naenda nyumbani.
Na kibaraza fulani hivi
Kutoka kwa rafiki yako wa kike ama wa kiume?
wa kike. Tukaongea naye. Si nikasema kuna watu walikuwa wawili nyuma. Nikasema hapa mimi si niko nyumbani. Naongea huku yani natembea yani kama sitaki hivi. Wala machalio wakanipita wakanisalimia.
Na ni mtaani, huna wasiwasi.
Yes, hapo hivi nyuma hapa. Hata tukienda sasa hivi ni pale kuna kama tiles hivi nje. Nilivyokaa nikawapisha. Sasa mimi nilivyotoka kwenye mpira sinaongea na simu. Nikasema hata nisiingie kule ndani. Pale nje na kakasimama pale. Nikawa naongea na simu, naongea na simu.
Malize mambo yako.
Nimalize niingie zangu. Nilivyomalizana pale, wale machalio walivyonipita wakaenda wakasimama, kuna pale mbele yake hivi kuna lichemba hivi kikubwa. Akaona wakaongea ongea na angalia naongea. Nikasema hamna, haiwezi kitokea yote. Hapa si ni nyumbani. Walivyoenda mpaka pale wakaongea ongea wakarudi. Sasa walivyokuwa narudi tayari machale yashanicheza. Sasa hivi hamna umeme. Saa 3 hiyo. Nikasema ngoja nibonyeze simu, nilikuwa naongea na simu. Nikaibonyeza hivi ikajilock. Nikaiweka mfukoni iko hewani. Yeah. Ndivyo iloki. Ile chali ile naweka tu hivi maana tayari nishasanuka. Ile na iloki naweka huko. Tayari yani, kwa maana ndivyo iloki nimemwona tayari anajisacha anachomoa kisu. Kisu moja hivi ilikuwa kubwa. Akanishika. Ile moja akamwambia choma tumboni. Alikuwa ananichoma hapa, choma kwenye koo. Ile kwenye koo ndo nikashika hii vidole hivi. Nikashika. Maana wote si walikuwa na kisu. Sasa yule alivyotaka kunichoma hapa, ila alivyonikosa akanidakia. Akanishika kabali. Sasa alivyonishika kabali, yule jamaa mwingine ndo akachoma hii kisu. Ndo ikapita hapa hivi kwenye nani hapa. Unaona ilikuwa pita sha. Nikaizuia nikaichomoa. Ile kisu sasa nilishika huku kwenye nani? Kwenye makali. Ulikuwa ni kisu kubwa. Ile kisu zinafanya nichomoe na mimi. Ile navuta, Yesu ameshika kwenye fimbo. Akavuta, amevuta ile kisu akakata hivi vidole hivi. Nikasema huyu si amenikata. Maana nimeshamkanyaga tayari akaenda kule. Ngoja nifanye nijiokoe nisipigane nao. Yule mmoja tayari yani tumeshaburuzana chini yani. Kanishika hivi nimemwacha chini. Nikasema hata nisipi nikimbia zangu. Maana tayari hapo nishaanza kusikia vibaya. Sasa huo muda nakimbia. Nashangaa huku kama nimeloa hivi nini? Kumbe ile kisu ilishanichoma tayari. Maana mimi nilivyoizuia nikata vidole nikajua ni vidole. Kumbe imeshanitoboa tumboni. Nikakimbia. Sasa nilikuwa na koti na hili shati langu hili. Nikazuia. Sikupata akili ya kusema labda utumbo huko nje sijui nini. Nikawa nakimbia. Nikakimbia hivi nikaingilia kwenye hichi njia hapo. Nikaja nikatokezea hapa mbele ya hii nyumba hapo kona. Nikatoka hapo nikamkuta yule mzee mwenye banda. Maana ni yani miaka yote yani tunajua. Ambia mzee nisaidie nimechomwa na kisu na vibaka hapo. Yeye ndo usishike utumbo. Ndo akanichumia nani la mgomba. Ndo akazuia hapa. Na mama mmoja hivi ndo akanipa hii kanga yake. Na kanga yake ile hapa. Ndo nikafunga hapa. Nikapelekwa mpaka hospitali, sijui hata nilipofika.
Hao watu unawafahamu?
Yaani moja tu ndo ni maana alivyorudi yule chalie. Yaani sio mara ya kwanza kumuona namuona. Hata muda unasema huyu chalie mbona namjua? Ndio hivyo yani ni kisu, wote afu walikuwa na visu. Maana unazuia hichi huyu anachoma huku. Sasa nilivyotaka kukimbia alikuwa mwingine alivyomkanyaga na anafukuza anataka anichome hapa mgongoni hapa. Nikaona nikimbia. Nikaacha na viatu. Ndo nikasema bora nikimbie. Nikakimbia huko nyuma.
Kwa hiyo
Maana walivyokuwa wanadhamiria kabisa ni kuniua.
una ugomvi na mtu yoyote?
Sina ugomvi na mtu wote mimi. Wala sinaga na marafiki wao. Mimi niyo nikiokuta wewe vipi? Na misha zangu.
Wamefanikiwa kuchukua kitu gani?
Simu na nilikuwa na hela moja hivi ndio hiyo ambayo kipindi cha kwanza kilivyoisha cha mpira. Nikasemaje? Pale nyumbani kuna kapeti iko nusu. Nikasema ngoja nichukue na hii hela.
Kipindi cha pili kikiisha nikala, maana nilikuwa sijala tokea asubuhi. Nimefanya kazi nikanywa chai tu ile saa 3. Nikasema mchana, maana nilipofika nyumbani sina njaa. Nikasema baadaye mpira ukiisha ndo nikale nisonge. Ndo nikachukua ile hela ilikuwa kwenye koti, nakumbuka. Kwenye mfuko wa koti hapa. Sijui ndo ameondoka nayo.
Ulizimia baada ya hapo kupeleka hospitali? Sasa hivi hali yako kwa ujumla inaendeleaje?
Yaani sasa hivi naongea hata kuongea.
Ulikuwa kabisa huwezi. Unaiambia nini serikali
I say.
na jeshi la polisi?
Na kila na juzi jamaa napitia pale ananiambia ile mcho ya sungusungu na nampa 1000 wangu. Alafu sungusungu nakuja kuuliwa getini. Saa 3 natoka kwenye mpira watu wanapishana.
Jina kamili naitwa Hasani Ramadhani Musa. Huyu aliochomwa na kisu ni mdogo wangu. Amechomwa na kisu akiwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Alivyochomwa kisu alikosa msaada wa kusaidiwa. Alikosa msaada wa kusaidiwa. Sasa kwa uwezo wake Mungu, tunavyojua Mungu kama Mungu, alifanya kujiokoa, kukimbilia kwenye watu ili apate nini? Msaada. Na kweli alifanya hivyo akafanikiwa, akawa amekimbia huku barabarani ndo akapata msaada. Ndo mimi nikaja nikaitwa na mdogo wangu, tena mtoto wa mjomba wangu, kwamba aisee, mdogo wako ameshapigwa kisu, haji. Ambia wapi bwana, sasa hivi ndo tumeachana naye kwenye mpira, tulikuwa kwenye banda la mpira hapa. Asema ni sasa hivi. Ndo nikatoka hapo ndani kweli nikamkuta hapo barabarani ameshikilia tumbo na majani ya migomba. Baada hapo hatua iliyofuatia tukatafuta, nikarudi mpaka nyumbani kuchukua nguo ya kuja kumfunga. Unaona? Tukamfunga pale. Basi tukapata usafiri wa kwenda Mount Meru. Kweli Mount Meru pale tumefika, akapokelewa na akaendelea na matibabu. Naam.
Hali yake mpaka sasa ikoje?
Sasa hivi hali yake naona inaendelea vizuri, sio mbaya sana, sio kama ile usiku.
Lakini mwenyekiti anakuja anatuambia kwamba eti ni saa 4, saa 4 ilikuwa wapi? Na sungusungu jamii inaanza ni saa 1. Ndio wakati wa kufanyaje? Wa kuangalia lindo la wananchi. Sasa huo muda wa saa 3 hiyo sungusungu ilikuwa wapi? Umeona?
Kuna maandishi huku yameandikwa mengi. Haya maandishi yana, yani huku wanaishi wahuni wanakuja wavuta bangi ama nini?
Haya maandishi haya ni kwamba ni wavutaji wa bangi. Sawa? Na ukienda pale kuna ushahidi, kuna hadi maganda ile wanaita nini Big G, maganda ya Big G. Kuna wanatema pale walaji wa Big G, walaji wa mrungi na wavutaji bangi, asilimia ni kubwa.
Sasa hivi sasa jamaa hali yake inaendelea.
Sasa hivi kwa sasa hivi kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali kwa sasa hivi inaendelea ni vizuri tofauti na ya jana. Yaani jana ndio alikuwa hajitambui kabisa.
Na mlimkimbiza hospitali.
Tulimpeleka hospitali Mount Meru. Baada ya kumfikisha pale tukawakabidhi madokta. Madokta walibidi wamwangalie, wakampiga x-ray kucheki je, utumbo ndakuwa umepata jeraha la aina yote. Wakadai kwamba utumbo hujafanyaje, hujapata jeraha aina yote. Kabidi wakampa dawa na wakamshona na wakaturuhusu kumleta nyumbani, na kudai kwamba mwisho wa mwezi huu inatakiwa arudishwe akachomwe nini, shindano ya tetanasi. Ila kilio chetu sisi kwa hapa mtoa Lolovono sungusungu ni kwamba hatuna, ni kwamba kila siku watu wanachangishwa, lakini matokeo yake haieleweki kwamba ni vipi watu wanafanya nini.
Global TV tumefanya juhudi za kumtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Justin Masejo kwa ajili ya kueleza juhudi za jeshi la polisi katika kudhibiti vitendo hivi, lakini hatujafanikiwa kumpata kwa njia ya simu. Lakini pia juhudi za kuendelea kumtafuta zinaendelea, huku mwenyekiti wa mtaa huu naye pia hajafanikiwa kumpata. Weka komenti yako chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.